CRDB kama tukiwa mwangalizi wa mfuko wa Faida Fund, jukumu letu ni kusimamia kwamba utendaji wa mfuko unaendana na unazingatia waraka wa makubaliano ili kuhakikisha maslahi bora ya wenye vipande. Katika utekelezaji wa kazi hii, mwangalizi wa mfuko ana majukumu yafuatayo. La kwanza kabisa ni uangalizi wa mali za mfuko, kuhakikisha kwamba mfuko wetu uko salama. Cha pili, kuhakikisha meneja wa mfuko anatumia njia mbinu sahihi katika kukotoa mahesabu ya thamani ya mfuko sambamba na mkataba wa makubaliano, na pia kuhakikisha viwango vya uwekezaji vinazingatiwa. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pesa ambazo mnawekeza ziko salama. Katika kipindi cha mwaka huu wa fedha, mfuko ulipoanza mauzo ya awali ya vipande tarehe 1 mwezi wa 11 2022 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2023, Benki ya CRDB kama mwangalizi wa mfuko wa faida tumeendeleza uangalizi na mwenendo wa shughuli za meneja wa mfuko, utekelezaji wake na kuangalia changamoto kwenye uwekezaji. Kwa kuzingatia hayo, tunapenda kuwathibitishia kwamba shughuli za uwekezaji kwenye mfuko wa faida na wajibu wa meneja wa mfuko Watumishi Housing Investment vimetekelezwa kufuatana na vipengele vya waraka wa makubaliano, tukizingatia suala la imani, uaminifu na wenye vipande kwenye mfuko. Tunathibitisha kwamba maslahi ya wenye vipande ndani ya mfuko wa Faida Fund vinalindwa na kuzingatiwa ipasavyo, na meneja ameendesha mfuko kulingana na waraka wa makubaliano. Tunapenda kuhakikishia tu wawekezaji kwamba mimi mwenyewe pia ni mwekezaji, kwamba mfuko wa Faida Fund umefuata utaratibu wote kama ulivyokuwepo kwenye ile trust deed yetu, na sisi kama waangalizi tumehakikisha kwamba kila kitu kinachotakiwa kifanyike kama makubaliano yalivyotakiwa yafanyike vimeenda kama vilivyo makubaliano ambayo tulisaini kwenye waraka wetu. Kwa hilo napenda kuhakikishia kwamba kila kitu kiko salama chini ya usimamizi wa benki ya CRDB.